E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari, the Boss Lady, pamoja na timu Hamisa Mobetto. Timu Zari the Boss Lady pamoja na timu Hamisa Mobetto. Na hapa bwana kuna mjadala ambao umeweza kuibuka, mjadala ambao ni mzito sana, wakizungumza kuhusiana na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuungana na Zari the Boss Lady na kumwacha Hamisa Mobetto. Unaona bwana, kumwacha Hamisa Mobetto. Sasa huu mjadala bwana umeweza kufumuka na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee. Ambapo huyu hapa anasema nani aliwaambia kuwa nani aliambiwa kuwa nani aliwaambia kuwa Tanasha Donna Oketch anajaribu kuwa karibu na Hamisa Mobetto? Vipi kama what if, vipi kama Hamisa Mobetto ndo alikuwa na force urafiki kati yake pamoja na Hamisa Mobetto ili aendelee kuwa connected na Diamond Platnumz? Jamani, Tanasha Donna Oketch anapokuwa karibu na Hamisa Mobetto, basi nyie timu Hamisa waga mnapiga makofi na kushangilia na kusema huo ndo umaturity, yani huo ndo mtu kujitambua na ndo ukuaji. Lakini nini tatizo Tanasha Donna Oketch kuwa karibu na Zari the Boss Lady? Anasema kwamba si wote ni mabebi mama wa Diamond Platnumz. Nini tatizo? Anasema kwamba hatujawahi kuona kwamba hamkuwahi kutarajia au kuona hiki kitu kinaenda kutokea, sio? Anasema ndio maana inawauma. Anasema kwamba lakini niwaambieni tu kwamba ni haiwezi kutokea mabebi mama wakatumiana wenyewe kwa wenyewe. Anasema kwamba labda tu huyo Hamisa wenu ndiye aliyetaka kuwatumia au kumtumia Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, so huyu hapa anamtetea Zari, anamtetea Tanasha kwamba timu Hamisa wao walipiga makofi kipindi kile Tanasha Donna Oketch amekuwa karibu na Hamisa Mobetto na kusema kwamba hiyo ndo maturity na Tanasha Donna Oketch yuko safi kuwa karibu na bebe mama wa Diamond Platnumz. Sasa nini kinawauma timu Hamisa Mobetto, kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuwa na Zari Boss Lady, nini kinawauma? Au hawakutarajia hilo litaweza kutokea? Huyu akaja akaendelea kwa kusema kwamba anasema hii inaonyesha kabisa hii inaonyesha kuwa huyu binti Tanasha Donna Oketch hayuko educated. Hasa kwamba kwa sababu mimi nashangaa yani ni kama vile meli iliyopotea anazunguka zunguka tu. Cha kwanza anasema kwamba alijaribu kuwa karibu na Hamisa Mobetto na sasa hivi yupo karibu na Zari Boss Lady. Tanasha anasema kwamba hauwezi kuwa na urafiki na mwanamke ambaye umeshare naye dudu. Anasema no matter what. Hasa kwamba mtu mmoja jamani amwambie huyu binti aweze kurudisha akili yake kichwani. Hasa kwamba kwa sababu ni anatumika tu. Hasa kwamba kama music career yake imeshafeli, basi atafute kitu kingine cha kufanya, either atafute kazi au kitu kingine. Hasa kwamba it's better than being used like this. So huyu hapa yeye anamchana Tanasha Donna Oketch, huyu nadhani ni timu Hamisa, lakini huyu timu Hamisa manake amekuja kujibiwa na huyu timu Zari aliyesema kwamba jamani, nani aliyewaambia kuwa Tanasha Donna Oketch kuwa na Zari Boss Lady ni wanatumiana? Watatumiana vipi wakati wote ni mabebi mama? Sasa kwamba kipindi Tanasha yupo na Hamisa mlikuwa mnapiga makofi, sasa hivi Tanasha yuko na Zari inawauma. Hii akaja akasema pia kwamba du jamani, mbona haya ni makubwa mbona haya ni makubwa. Lakini pia kuna mada nyingine hapa kama huyu hapa anasema kwamba Watanzania bwana, mnanichekesha sana. Anasema kwamba mpeni sifa yake, Zari Boss Lady ni mzuri, Tanasha Donna Oketch ni mzuri pia. Anasema hizo ni kamera engo tu, manake wale ambao walikuwa wanamsema kuwa Zari Boss Lady kazeeka, mashavu yake sijui amekuaje. So huyu hapa anasema kwamba hizo ni kamera engo tu, anasema kwamba na quality za picha. Zari Boss Lady amekuza watoto, mheshimuni jamani huyo mwanamke.
Huyu akaja akasema not just cameras. Sasa kwamba ni wapuuzi wanaomuita Zari Boss Lady ni mwanamke aliyezeeka kila muda. Sasa kwamba wakati kweli ni mzee. Sasa kwamba hivi nani ambaye ataishi daima bila kuzeeka? Sasa kwamba lakini pia kwani mama zao ni vijana mpaka leo. Sasa kwamba hakuna mtu ambaye atastay young forever. Anasema kwamba huu hata sio ujinga bali ni huzuni. Huyu akaja akasema yani timu Hamisa wanasuzwa kwenye comment balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema anawashangaa sana Watanzania pamoja na mimi pia. Hivi kwa nini tusichukulie kama uzee ni baraka? Alafu uwe always mdogo ili iweje? Yaani watu wanamwandama mtu eti kisa mzee, kuna ambaye hata zeeka. Mbona anasema kwamba mbona kwamba mtu inabidi maisha yako anasema mbona kwamba mtu inabidi uishi maisha yako yote uwe tu na miaka 22. Anasema wanashindwa kuelewa, nashindwa kuwaelewa kabisa jamani. Akaja akasema huko sahihi kabisa. Anasema anakuwa uzee gani ambao Zari yuko nao basi? Anasema huyu anayemuona kijana hana ujana wowote, kila siku kubadili miaka. Zari Boss Lady alivyo mzuri huwezi kumlinganisha na huyo anayemuita kijana, ambapo tofauti ya umri wao hata yeye kazaa mara 5 na zaidi. Anasema kwamba waendelee tu kudanga. Maanake huyu hapa anamsema Hamisa Mobetto kwamba hata yeye amezaa mara 5. By the way, mimba zilikuwa zinatoka zingine za Hamisa Mobetto, mwenyewe alishawahi kukili hilo. Kwa sababu kwamba alafu ile timu naona wote ni kama hawajielewi, hawana akili wote. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba barabara wacha wasuzwe, wamezoea midomo. Zari the Boss Lady atabaki kuwa juu. I love you Mama T.